Uchawi oh, uchawi oh, uchawi oh,
Sikia, naomba kesho jioni aondoke hapa. Umenielewa? Alafu mambo ya kujichukulia sheria mkononi bila kunishirikisha sipendi.
Brighton, come on jamani. Sasa niombe kitu kimoja. Mimi siwezi kufanya hivyo. Huyo binti anatufikiriaje? Tunaona kama tunamfukuza, ndo tabia gani hiyo mume wangu? Hata kama tuna dhiki humu ndani, kumvima vyakula yapo tu yamejaa humu ndani. Wewe muache akae kae, likizo yake ikiisha ataondoka, kuna tatizo gani? Alafu binti wetu wenyewe anakanika mpole kabisa huyu, hana nidhamu, nimeingia kanipokea begi. Kuna tatizo gani jamani?
Sawa. Maria, mama huruma, si ndio? Ushaanza kuonyesha huruma. Sawa, kwa kuwa umekubaliana wewe na Kibona aje hapa ndani bila kunishirikisha, limalizeni. Ya, nimekubali. Eh? Nini sasa?
Bebe.
Unavyopenda kuleka sasa kama mtoto muone.
Nakupenda kwa dhati Maria, wewe ni nuru ya maisha yangu. Tabasamu lako linanipa nguvu kila siku. Nikikuona moyo wangu pata amani. Wewe ndiye ndoto yangu ya kweli. Maria, nakupenda kuliko maneno nayoweza kusema. Wewe ni walinalochanua moyoni mwangu.
Hivi Ana, unajua sikuelewi. Wewe kitu gani kilikufanya ushtuke baada ya kumwona binamu yangu? Na ule mshtuko ulikuwa ni kama mnajuana hivi. Hem, niambie ni kitu gani kinaendelea hapa katikati? Naomba usinifiche.
Basi usichokifahamu, mimi ndo mama ntilie wake ambaye nampelekea chakula pale ofisini kwake kila siku. Ushanielewa? Ni hivyo tu.
Usiniambie. Lakini wewe kumpelekea tu chakula ofisini kwake ndio kimekufanya ushtuke baada ya kumuona? Mshtuko ule?
Alafu mimi kiukweli nampenda sana. Nampenda sana. Niko tayari kufanya chochote kile kwa ajili yake. Yaani chochote kile unachokihisi wewe, niko tayari kufanya kwa ajili yake.
Hivi unajua nimejidhalilisha kiasi gani kwa ajili yake? Unajua nimefanya mangapi? Labda unifahamu vizuri. Brighton ni wa kwangu na atakuwa wa kwangu. Wa kwangu peke yangu. Si unanielewa? Biashara zako za kumpenda mimi usiniambie.
Hata mimi nimejidhalilisha sana tu huko ofisini kwake. Nisharuka beki, nishaanguka, nishajidhalilisha ninavyojua mimi. Unanielewa? Nishajidhalilisha sana tu. Kwa hiyo unavyoniambia sijui hivi na hivi na nashindwa kukuelewa. Kwa hiyo nikwambie tu nampenda. Yaani niko tayari kufanya chochote kwa ajili yake. Maana nishadhalilika sana tu. Na nilikwambia kwamba kuna mwanaume fulani namsikilizia ajenge katika mfumo. Kwa hiyo ni yeye ndio nilikuwa namsikilizia aingie katika mfumo. Ni huyo huyo kaka yako.
Nisikize kwa makini. Brighton mimi sijamjua hapa. Brighton nimemjua toka huko kabla hata tujamia kwenye nyumba. Sijui unanielewa. Yaani sijui unanisikia. Kwa hiyo Brighton ni wa kwangu, wa kwangu na atabaki kuwa wangu. Kaa mbali na Brighton.
Kila mtu atacheza kwenye nafasi yake. Kwa hiyo atakapo nasa ndo hapo hapo. Sio wa kwangu, sio wa kwako. Kwa hiyo atakapo nasa ndo hapo hapo. Nadhani ushanielewa.
Kwa hiyo nataka bato sio? Na unajua vizuri kwamba toka tunasoma bato lolote ambalo tunakaa mimi na wewe lazima mimi niibuke mshindi. Alafu still bado nataka kushindana na mimi. Okay, tushindane.
Wewe usilete mambo ya zamani sasa hivi. Zamani nilikuwa mwembamba kimbao mbao. Sasa hivi si unaniona mwenyewe au unaangalia kwa wasiwasi dada? Si unaona shape ulipo hapa? Kwa hiyo usialete mambo ya zamani sasa hivi. Au unaangalia kwa wasiwasi dada? Hebu angalia vizuri. Usiangalie kwa wasiwasi. Hey, usiangalie kwa wasiwasi. Angalia, hey, angalia kwa makini dada. Njoo taratibu.
Kweli lipo shoga yangu.
Anyway, wote hapa tumekuja kwa lengo moja. Nadhani mama amekwambia. Lengo letu hapa ni kumtoa huyu Maria kwenye nyumba. Aondoke kabisa. Kwa hiyo biashara za kugombana hazipo.
Hicho ndio nilichokuwa nataka kusikia kutoka kwako. Lakini Binyondo kashaniambia kila kitu, wewe usijali. Hata usiwazi, tutalifanyia kazi hilo jambo. Sawa? Usijali. Alafu usinichoshe na mada zako, sasa hivi nasikia usingizi. Naomba tulale.
Sawa, tulale, lakini naomba ukumbuke kwamba Brighton ni wa kwangu.
We dada, njoo taratibu basi. We vipi? Sio wa kwako, ni wa kwangu.
Kukukaribisha ndio imekuwa nongwa. Bwana, na hivi usisogee kwa huko.
Bwana kaa kwa kutulia bana. Nini?
Mbona kubwa hivi?
Hebu niache bana. Si maana nakwambia angalia kwa usiangalie kwa wasiwasi.
Maria, nakupenda kuliko maneno nayoweza kusema.
Lucifer Worldwide, wakubwa wangu, Lucifer, naombeni sana mnisamehe. Chukueni kafara hiyo, lakini kafara hii si ya mauaji. Nafikiri mtakuwa mmeona kuna vifaa nimemwekea kwenye kifua chake, mumtumie mnavyotaka nyinyi, na mumnyonye damu kidogo, msimuue. Bado na kazi nayo huyu binti. Hii iwe kama msamaha wangu kwenu. Najua kuna vijana wangu walikosea siku ile nilipowapa ile damu ili kumwagia yule mzee Chando. Bahati mbaya walishikwa na uoga wakakimbia. Ile damu ya mwanamke bikira ikamwagika na kilikosa. Kwa hiyo hii ikawe kama natoa zawadi yangu kwa ajili naomba samahani.
Mnisamehe mimi pamoja na vijana wangu. Lucifer, na matumaini mtakuwa mmenisikia. Chukueni hiyo kafara, msimuue.
Maziwa yangu yanauma sana. Hii ni ndoto au ni kitu gani? Mbona maumivu makali sana? Ni shida ni nini? Mungu wangu, hapana, hapana, hapana. No! Hapana. Hapana, hapana.
Kuna muda nawaza hata yangefika mwisho, mwisho kabisa, mwisho.
Kiko wapi Fatuma? Umenipigia mwanangu, sasa ujanja huna. Nimekufuata. Nitakuonyesha, naanza na wewe, wenzio watafuata. Sasa leo nitakuonyesha, na hilo godoro lolalia hilo ndio kwanza utaliacha leo. Nitakuonyesha, utaenda kulala mahali ninapohitaji mimi. Mimi ndio Binyondo. Fatuma, Fatuma amka. Amka Fatuma. Hiyo ni amri. Hiyo ni amri. Na ujanja umekwisha Fatuma. Wewe sio unapigaga watu. Sasa amka unipige mimi sasa. Nimeanza na wewe. Nikuonyeshe mimi pia. Amka. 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 Amka.
Katika mji wa kichawi.
Mbona unahema sana?
Nimeshtuka kutoka usingizini, nimemtafuta Salome simuoni.
Nasema
nimepitiwa na usingizi tu kidogo, nilipokuja kushtuka sijamuona.
Mzee Chando, usitukimbie.
Sisi ni wanyonge, mioyo yetu imechoka. Unajua tatizo linalosikitika mimi ni kitu kimoja. Salome nimempa kitu kimoja kikubwa sana, ili wachawi wasimuone hata anapofanya harakati zake za kutembea, za kupika, wasimuone. Na ndio sababu nikakulazimisha kwamba huyu akae humu ndani asitoke, kwa sababu akitoka hata mimi mwenyewe pia sitoweza kumuona. Sasa hivi unavyokimbia kwenda huku kwenda huku, wala hutoweza kumuona ndugu yangu. Cha ajabu, yani sasa hivi hii ni mara ya tatu. Yani mtoto wa kike ana kichwa kama nyumbu, kwa sababu nyumbu anaweza akashikwa hapa mwenzao, wao akikimbia kidogo tu alafu anarudi, wanamnusa tena yule ambaye kamshika mwenzao. Akili hawana.
Sijui tutafanyaje mzee wangu.
Yuko wapi? Haonekani. Yaani simuoni kabisa.
Lakini kwa kuwa mimi ni mwenyeji maeneo haya, tutampata tu mzee wangu, usiwe na hofu.
Kweli eh?
Mm. Na pia mbona leo umechelewa sana kurudi nyumbani?
Unajua nilitoka mara moja pale nyumbani. Kuna mtu nimepigiwa simu kwenda kumtibu, ana matatizo. Na matatizo yenyewe ndio haya haya mabarabarani huko. Kwa hiyo nilipofika pale nilipomaliza ndio hivi narudi sasa. Sasa na wewe unanipa habari nyingine mpya.
Haya basi twende nyumbani na wewe ukapumzike.
Uchawi huu unaumiza, unachukua wale wasio na kosa. Mama nalia.
Fatuma, kazi niliyokupa usiku huu inakutosha. Na kuonea huruma ningekuweka hapa wewe mpaka kuna kucha, lakini imenijia huruma, sasa utalala tu mpaka asubuhi. Haya, lala Fatuma, lala, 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 kiburi chote kwisha, chote chote, lala.
Lolili maisha, haya sio maisha, naishi naisha naisha, lolili maisha, ilili maisha, haya sio maisha.
Nimechoka kuishi maisha ya kufungiwa kama mfungwa. Nishazoea kujitafuta kipato changu japokuwa ni kidogo. Bora tu niende zangu mbali. Nitajua huko mbele kwa mbele.
Oya Black, mimi nimemuona kabisa. Acha kunibishia. Salome nimemuona kabisa amekatiza pale kwenye kona pale anakimbia.
Skenke! Oa Skenke, kuna vitu vingine mwanangu usitumie nguvu. Vitu vingine tumia akili Skenke. Eh? Kwa hiyo mwanangu tuseme Skenke, wewe una macho kuliko mimi, yani kwamba wewe, yani wewe umemuona wewe tu. Wewe ndo mwenye macho tu. Mimi sijamuona. Hivi Skenke, yule mama alipokuwa na ujauzito, dakika tatu hizo zilizopita hapo, kwetu tusimuone Skenke?
Unasikia? Huyu atakuwa hapa hapa maeneo ya hapa hapa, hajaenda mbali. Nitakiwa tumtafute mpaka tumpate.
Unajua Skenke unafurahisha mwanangu. Hivi kwa yule mzee alivyokuwa wizard wa kumwachia mtoto yule usiku, yani mtoto wa kike amwachia usiku na ule ujauzito. Ya mwachie tu atembee. Acha Skenke. Afu isitoshe yule mzee mimi nahisi anamtaka yule mtoto yule. Hawezi kumwachia kiurahisi urahisi Skenke.
Black. Kwenye mshahara. Oh, blaza niongezee. Ah, blaza unajua mimi nina majukumu. Lakini kwenye kazi unaharibu kazi kama hivi.
Mtoto wa kiume unachamba umbea, si ndio? Unachamba umbea mwanangu, si ndio?
Sio la kuchamba, nakwambia ukweli, fanya kazi. Usipende kushobokea mshahara, fanya kazi. Ushanielewa? Umeamua kukitumikia kifungo, wewe tumikia. Hiki ni kifungo mpaka umalize.
Mwisho kabisa, mwisho la kuhisi mpenzi, wamekuwa wajanja, kimeisha kiranga, wameteka moyo po kwenye kibanda, au uchawio, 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 lolili maisha hayazo maisha, naishi naisha naisha, lolili maisha, ilili maisha hayaso maisha, naishi naisha naisha, lolili maisha, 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 maisha.